Changamoto zenu mnawezekana mkazani msijue, lakini changamoto za wanahabari nazijua sana. Wanahabari hawalali wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaenda kuifuata habari, yani ni sehemu ambayo ni ngumu kufika kwake, ni tabu. Na hata wanapofika, japokuwa watu wakisimamaga hapa kwenye hadhara wajifaga kama tunashukuru sana, lakini wakiwa kwenye ground hawaheshimugi hivyo kama wanavyoheshimiwa wakifika kwenye kamera hapa. Uongo kweli jamani? Kweli mnaenda mnatesekaga sana. Ufikaji wa sehemu, sometime hoteli mtazolala, sometime treatment mnaipata. Mimi nimejifunza, nimeyajua hayo baada ya kuona media, nikajua du, kuna kazi ngumu, lazima pia tuhakikishe na sisi tunaboresha, sio tu kama media, lakini kupaza sauti, mwanahabari aheshimike na pia thamani inayotakikana. Taniwe lazi kama nimekosea viongozi wengine au watu wenye makampuni wengine, lakini nikiwa kama sasa tu sio tu mwanamuziki, mkurugenzi wa kwenye media, lazima nipaze sauti kuhakikisha kwamba thamani ya mwanahabari pia inathaminiwa sana. Na miongoni mwa watu ambao tumewapangia kila namna kuhakikisha kwamba shukrani zao zinakuwa ni nzito ni wanahabari. Siku hiyo pale wamefanya kazi kubwa sana. Mtu nyumbani hawezi kukaa nyumbani kwake akaiona tu nyumba Zuchu pasipo mwanahabari. Sisi tunashukuru sana, na siku hiyo itakuwa ni Jumamosi, lakini mavazi of course lazima yakae kihadhi, kwa sababu mmeupa hadhi mziki wake, mmeupa hadhi mziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya mziki, na sisi tunawapa hadhi na tunafikiri siku hiyo mavazi tutakayovaa pale Mlimani City yakaa kihadhi hadhi. Ndio maana hata tulipoingia leo kidogo milegezo tumeweka pembeni. Dress code itakuwa ni black and gold, ukichanganya na white kidogo sio mbaya, na itakuwa ni usiku, class event, watu kukaa, kutakuwa kuna table pale, kutakuwa kuna wageni wengine wanaalikwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumepanga kabisa kusiwe kuna kiingilio chochote, lakini tukasema kwamba kuna mtu mwingine unaweza ukasahau kumwalika naye akataka kuja. Jamani, uongo au kweli? Kuna mtu mwingine inawezekana kwa umedhamiria kumwalika lakini ukamsahau kibinadamu, au ukanijua mimi Diamond ukanipa mwaliko, lakini pengine na dadangu ambaye pia hujui naye angependa kuja. Sasa namfanyaje? Kwa japo ni event ya kualikwa, lakini nitaweka nafasi ndogo zingine za watu kulipia. Na katika kuulinda uthamani kama tuliozungumza, pia viingilio vitakaa mazingira kidogo yalikuwa yamechangamka. Kiingilio cha kwanza kitakuwa shilingi 50,000, kiingilio cha pili VIP 100,000. Lakini pia kitaka table, kuna table ambazo zinaanzia kuna milioni. Kwa wale wapenda mbwembwe kuna meza za milioni 3, kwa wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Lakini yote katika kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri na shukrani nyingine iende kwamba mziki siku hizo Bongo Flava umekuwa unathaminiwa na watu wa klasi tofauti tofauti, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo wa kipato cha kati, wenye kipato cha chini. Lakini pia hata mziki wa Zuchu licha kwamba vijana wamempokea sana, lakini watu wazima pia wamekuwa wamempenda sana sana sana, na ni jambo la kushukuru sana, kushukuru sana. Na kwetu sisi itakuwa ndio performance yake ya kwanza. Na of course ukizungumzia performance Afrika, ukitaja Afrika performance ya kwanza inatoka sehemu gani? Watakwambia Tanzania. Watanzania sisi tunaongoza kwa kuperform sasa hivi Afrika. Zamani alikuwa P Square. Ni kweli kabisa, zamani alikuwa anaonekana kina P Square na perform, ila sasa hivi inapokuja performance, heshima ya kwanza inaenda Tanzania. Na katika hilo lazima tulitetee pia katika usiku wa Zuchu. Mimi nitakuwepo pale. Licha ya kwamba yeye mwenyewe pia atawaelezea ana role model wake ambao pia anawatazama kwenye kuperform, lakini mimi kama kaka yake pia nitahakikisha kama naweka nguvu performance anayoifanya iwe performance kweli kweli, ili akazidi kuwapa heshima wanawake, ili watu waone kama mwanamke ukimwezesha kweli anaweza, na tufute zile zama za kwamba eti muziki unatakiwa uongozi ni wawage wanaume tu, ili watu waamini kabisa kwamba pia kwenye mziki unapotaja top 3 au namba 1 inaweza kushikwa mwanamuziki wa kike. Na mimi nafikiri hiyo ndio Tanzania ambayo hata Mheshimiwa Rais anaitaka, sisi wa Tanzania tunaitaka. Thamani ya mwanamke isiyo tu inazungumzwa kwenye midomo, ionekane. Na sisi kama Wasafi tumesema kwamba tutahakikisha kadri ya uwezo wetu tunalipigania hilo. Kingine upande wa stage, upande wa sound, upande wa decoration, vitu vyote tumeuzingatia. Tutahakikisha unalinda hadhi na heshima ya nchi ili watu waone kweli kama Watanzania wana uwezo mkubwa. Lakini pia upande wa performances, nadhani mliona kwa mara kwanza tu pale alikuwa anafanya katika siku zetu za launch. Tumempika, amepikika Zuchu. Tunaamini atatuangusha, na kama akituangusha ndio mfuti wake siku yetu tunafutia pale pale. Sisi udugu leo unaishia pale pale, kwa sababu hawezi kwenda kumdhalilisha mbele ya hadhara. Kiongozi wangu, kama niendelee. Ningeomba nikukabidhi tena, labda baadaye kwenye maswali na vitu vingine nitarudi tena. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana, asante sana ndugu Diamondplatnumz Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa maneno yako machache na yenye kutia nguvu katika sanaa ya muziki wa Tanzania, nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaelewa kuwa sasa hivi kilichotuleta hapa ni kuwa usiku wa Zuchu tarehe 18 Jumamosi, Mlimani City.